Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Ya miongoni mwa vitu ambavyo nimejisikia niko proud ni siku ya leo. Yaani siku ya leo najiona kama niko blessed kwa sababu nimempata Follow Bugatti kwenye kamera za Moz Public TV. Ni kitu ambacho kimekuwa amazing kwa sababu ya tulikuwa tunatafutana kwa muda mrefu sana, lakini tulikuwa tunakosana kutokana na majukumu na mambo kuwa mengi, lakini pia makona makona mengi, na kama unavyojua mastaa wana maisha yao, wana protocol zao na vitu kama hizo. Lakini leo kupitia Moz Public TV tumeweza kumuona, na kama unavyojua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na bila shaka Follow Bugatti tunajua ni Muislamu na amefunga. Kitu ambacho nakuomba kaa hapo na sisi mwanzo hadi mwisho. Naitwaga mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Vipi mzee?
Safi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kodi zote hizo unazingatia?
Kawaida sio sana, bado tunapima pima. Yeah.
Leo chungu cha ngapi leo?
17 ne.
17.
Yeah.
Mzee unazingatia, kuna wengine hawakumbuki yani.
Yeah, kwa wale ambao unajua hawapo sana na aina waswali sana na yani maelekezo yao sana sio kwenye dini sana kifa.
Yeah.
Yani wanafunga ni kwa sababu wanaonekana wamefunga.
Okay.
Yeah.
Bana sawa. Misha tunasema vipi harakati za kazi hasa mwezi huu unauonaje mwezi huu ni umekaa vipi kwako?
Yeah, mwezi upo fresh, unajua na mimi nasemaga nikifika mwezi huu waga kuna mabadiliko sana waga yananijia na kuna baraka nyingi pia zinasogea kwangu.
Ndio. Well.
Kwa hiyo najikuta mambo yapo fresh kwa sababu kila ninachokigusa naona kama kinatua. Yeah.
Sawa, mwezi huu hawakusumbui watoto, maana najua mwezi huu ni mwezi mtukufu na wewe utakuwa hutaki kabisa mambo ya watoto na nini, lakini kuna ile mtu lazima ushamwambia kabisa bwana, huu ni mwezi mtukufu, sitaki kusumbuliwa na watoto na nini, vitu kama hivyo. Hawakupigii simu akakwambia oh, follow nakuja.
Yeah, unajua kusumbuliwa ni halali, lakini sasa ile nafasi kuwapatia nisumbue ndio inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa kabla sijafunga nilijuza watu sana na kuambia natakiwa mwezi natakiwa niwe natulia.
Okay.
Kwa hiyo nikipata ile nafasi nitoke kidogo watu watanibatisha kwa hivyo. Yeah.
T yuko poa T.
Ti yuko poa, ndugu zake wote wako poa.
Okay.
Yeah.
Unamjulia hali kabisa fresh.
Fresh naongea nao ikifika tu saa 2 za usiku, saa 3 naongea nao.
Okay.
Yeah.
Ugumu gani unauona katika mwezi huu hapa, mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naona hakuna ugumu wote, sema tu ni pale nilikuwa nafikiria nitakuwa na futuru na watu wawili watatu, lakini tumeongezeka sasa tuko kama watu 7 au 8. Kwa hiyo ni neema nyingine, maana kufuturisha watu 7 8 inakuwa ni sawabu hizo.
Okay.
Yeah.
Of course wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mimi nakuona umezingatia dini sana. Na mimi sijui, nataka nijue hii waga ni kawaida yako kwamba kila mwaka unakuwa unafunga ama utaratibu wako uko vipi? Inapofikia, nataka nijue kwenye upande wa kwenye kuswali, ni kwamba unakuwa unaswali kila siku au kila siku ya mwaka ama ni inapofikia wakati wa Ramadhani ndo unakuwa unaheshimu dini sana?
Yeah, mimi nisikufiche, mimi kusema kweli Ijumaa nyingi sana nasali. Labda kuna Ijumaa yani kunafikaga hatua kama nina kazi ya studio waga na gaili ikifika Ijumaa waga nasali Ijumaa. Kwa hiyo mwezi Ramadhani pia waga na cancel kila kitu nijipatie muda wa kusali. Maana huu sio mwezi wa mtu kuwa na vitu vingi.
Okay.
Ni mwezi unatakiwa na kitu kimoja ambacho kitakusaidia vitu vingi hapo mbele. Yeah.
Hicho kitu mimi ndo kitu ambacho nilitaka niongee hapo nyuma kwamba kinakufanya kinakuweka unakuwa very different na wasanii wengine ambao tunawajua. Unajua wewe tunakuona unazingatia dini, lakini wao wako busy na mambo yao, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sio Pasaka, sio Christmas, hatuwaoni yani. Yani hatujui tuwaweke sehemu gani. Sasa wewe unadhani utofauti wako ni upi baina yako na wao?
Unajua hichi tunachokifanya au kazi ya muziki ni kazi kweli. Ile inatakiwa mtu anatakiwa nazingatia vitu vingine. Ikifika Jumapili sali, maana anayekupatia pumzi ya kuingia pale studio karekodi ni Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo inatakiwa kuna vitu vingine unakuwa unajipatia hatua. Ingawa kweli inafanyika kazi gani, kazi nyingi sana, lakini inatakiwa Jumapili hata moja niibe basi niende kanisani.
Okay.
Kwa Waislamu wenzangu inatakiwa hata Ijumaa leo bwana niende hata kanisani. Yaani mkumbuke Mungu hata japo mara moja, inakuwa ni vizuri. Lakini sio kwa Christmas haionekani, sehemu yote haionekani, inakuwa ni vibaya. Yaani unakuwa unaonekana wewe ni mtu tu wa hivyo hivyo. So kama ni msanii ndio huaga asali, hapana. Msanii anatakiwa anamjua Mungu ni nani. Maana kama wewe unafanya kila kitu, unapata nguvu ya kila kitu, ni Mungu pia. Yeah.
Sawa, kikawaida unakuwa unaandaa bajeti ya shilingi ngapi kwenye unapofika mwezi kama huu, mwezi mtukufu, unaandaa bajeti gani ya iftari?
Kusema kweli mimi waga sijui kama nitakuwa na watu wangapi. Mimi nakuwa tu ile kiwango ambacho nipo nacho Natumia nikiona nimepelea, waga kuna misaada waga napata.
Na mashabiki wanakuchangia?
So mashabiki sio wanichangi sana, ila shangazi yangu UK waga ananisupport maana mwenyewe Muislamu mwenzangu.
Okay.
Pia kuna baadhi ya ambao ni Waislamu wenzangu waga tunawajuza wanafutari huku nanipungukia, afu na watu nafuturisha. Wananisupport nafuturisha. Yeah.
Kwa upande wa mashabiki ambao pia ni Waislamu washaonyeshaga nia kutaka kukusupport?
Yaani kusema kweli sina mashabiki wengi sana Waislamu ambao nawafahamu. Labda ambao ni wapo ila ndo waga wanijuzi kwa hilo. Ila wengi sana watu wa Kongo Waislamu ndo waga mwezi waga na nipo nao sana kidini kivu. Yeah.
Wanakuwa wanakupigia.
Na wananipigia simu, wananijuza salamu nyingi za Mungu. Yaani kuna mtu anatumia hata zile video za mawaidha, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Ulisha kufikiria labda kusomea hayo mambo ya dini au ukawa unasoma ukawa unajua zile Al-Fatiha nini yale masomo yale ya Kiislamu?
Yaani kusema ukweli waga nashindwa sana kujipatia muda huko kwa sababu najikuta nikiingia huko sana nitashindwa kufanya ninachokifanya mimi. Si unajua vitu vya Mungu hivi ukiviingiza sana kichwani sana, kuna muda kazi unaifanya utaacha.
Okay.
Maana nikisema eti mimi niwe nasoma Qur'an sana, sidhani kama muziki nitaufanya. Itakuwa ni vigumu. Lakini wadogo zangu wanasoma, kuna ndugu zangu wanasoma. Yaani kuna vitu baadhi tu ambavyo naweza kuvizingatia na hivi vinanipatia umuhimu sana. Ingawa vyote vina umuhimu, lakini kuna vile ambavyo naona hivi hapa ni vipo fresh sana kwa upande wangu. Yeah.
Bwana, huu ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao kila mtu anatakiwa kuwa na amani na mtu yoyote. Yaani unajitengenezea mazingira. Bila shaka mwezi huu ni mwezi wa kujichotea baraka wanasema, si ndio? Wakati umeanza kufunga ile ulichukua time ukaongea na watu wote ambao una shida nao kwa namna moja ama nyingine.
Si unajua bro, mimi ni binadamu. Isitoshe naweza kuwa na maadui wengi na nisifahamu. Ila kusema kweli kumjuza kila mtu nisamee, nisamee, nisamee nilishindwa. Ila niliposti baadhi ya mitandao yangu tofauti tofauti, nikamwambia niliyemkosea nisamee, na ambao amenikosea mimi nimemsamea. Na kuna ambao nilikuwa nawafahamu wangu wa karibu niliomba msamaha pia kwa kutaka kuwa na usalama zaidi.
Sawa, mbinu yenu sasa hivi ni ipi Bana Ponga? Kwa sababu tumeona mwaka huu kuna kazi ambazo unazifanya lakini unakuwa uko focus nazo sana. Mbinu ni ipi? Ni kwamba kuna kitu kikubwa ambacho mnakiandaa ambacho mtakuja mripue kama bomu watu waripuke, ama ni hii imekaa vipi? Tuanzie hapo.
Ya kusema kweli kazi tunazo nyingi sana. Ila unajua kuna wasanii wangu baadhi wanaposti challenge, kuna wengine wanaposti tu kazi kwa kawaida. Ni pale wanaona hawezi kukaa kimya kihivi. Ingawa mimi nipo kimya na wenyewe hawezi kukaa kimya. Kwa hiyo pale napatia ruhusa kwa naposti kazi hata kidogo kidogo ambazo wako nazo waziweke tu hivyo, waziwekeze kwa muda, maana kazi haikagi hivi. Baada ya hapo nadhani tutaingia mwezi wa 4 tutafungua. Tukishafungua watu wanatakiwa tupatie macho sasa. Wamefungua tu wanataka kufanya nini? Lakini mimi na imani nikifungua, kwa sababu kwa huu mwezi wote ambao mimi nimekaa hapa namuomba Mwenyezi Mungu na akanisikiliza mimi. Yaani mwezi ambao utakuja na miezi, yani miezi 12 au 11 ya mbele hapo.
Miezi kama 9.
Ya 11 nadhani ambao mimi nitakuwa sijafunga.
Yeah. Yeah.
Mtakuwa tu mnaniona mimi. Kwa sababu huo mwezi mmoja unakuwa ni mwezi wangu wa mimi kujichotea ninachokitaka.
Okay.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu anipatie ninachokitaka. Kwa sababu nikishamaliza huo mwezi, mwezi ujao, mwezi wa mimi kufanya kile ambacho nilikuwa nakiomba mimi.
Yeah, waga ni mwezi wa kuandaa mabomu.
Yaani naandaa mabomu, yaani kila kitu nakipanga vizuri, napika msosi mzuri. Kiasi kama nikimpatia mtu wale anashiba. Yeah.
Yeah, of course kwenye mtandao wako wa kijamii YouTube, mtandao wako YouTube channel, official YouTube channel ya kwako, tumeona kuna clip kule umeposti ambayo unaifanyia challenge na sauti yako ndio inasikika mle. Watu tunataka tujue ni collab ama ni nyimbo yako official.
Ya kusema kweli ile pale ni nyimbo yangu.
Okay.
Ila sema ni hivyo tu, yani nilikuwa mimi kusema kweli mwezi huu ni mwezi ambao sipendagi kufanya kazi yoyote ile.
Yes.
Ila kuna muda na gharama ya kazi kufuatana na mazingira. Kwa hiyo ile kipande niliamua kuposti kwa kutaka kujuza tu kitu kidogo ambacho nilikuwa nakiandaa. Kwa bado kazi nyingi ile pale ni trailer. Ila kuna kazi kubwa ambazo mimi nimeziandaa. Ile pale ni kazi yangu. Pia kuna kazi nyingine ambayo niweka pale kwa chini ambacho nilikuwa nataka nipate mtu ambaye ataweza kupita verse pale ya pili, ambapo nitamfurahia tu, atakuja tunafanya naye kazi pale. Mwezi wa 4 ukifika tunaruka naye.
Okay, bila shaka watu wanasikia sasa nini ambacho umekiongea hasa kuhusiana na kile kitu ambacho umekiweka pale YouTube. Watu walikuwa na maswali mengi. Je, ni ngoma inayokuja sasa ama inakuwaje? Na hiyo itatoka ni baada ya mfungo wa Ramadhani, si ndio?
Ya Ramadhani ikiisha tu nitachia. Unajua mimi ni mtu ambaye nipo kwenye vipengele vingi vingi. Ya.
Sawa, mi kuna kitu ambacho nataka nisikie kutoka kwako. Ni sahihi kwa msanii kumtukana msanii mwenzake alafu anakuwa na mention moja kwa moja?
Ya kufuatana mazingira kwa upande wangu mimi naonaga ni sahihi kufuatana mazingira na sio sahihi kufuatana mazingira pia. Kwa kila kitu kufuatana na muda.
Yeah.
Unaweza kuifungua kidogo hiyo watu waelewe.
Yaani kwa sababu unajua mtu kumtukana msanii, kuna kule kutukana kwa live na kwenye kazi.
Okay.
Mtu anaweza kutukana kwenye kazi kufuatana na kazi tu aipeleke sehemu. Na ile inakuwa ni live kwa sababu ya bifu mlizokuwa nazo za userious.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa ile kumtukana kwa ajili ya kazi ipo sahihi. Tofauti na kazi kwangu sio sahihi kwa sababu waga ni muda ambao siwezi nikakuwa nao mimi kama mimi. Yeah.
Okay, mwaka jana mliondoka bila Bana Ponga, mliondoka bila kipengele, bila kuwini kipengele chochote kwenye tuzo za Kasako Award, Trending Nyarugusu Award. Na sasa hivi kuna hizi tuzo za kuna tuzo za Baraza la Sanaa Record Award. Mwaka jana mliondoka bila tuzo yoyote. Je, mwaka huu tutarajie kuona mnaondoka na kijiji chenu kwenye swala la tuzo?
Ya, unajua sisi siku zote waga tunajipatia imani tutachukua tunzo.
Okay.
Lakini wanaotuangalia sisi wanaona sisi hatustahili kuwa na tunzo.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaweza kujipatia imani tunastahili kuwa na tunzo, kwa hiyo wanaotuangalia kwa sababu watu hawastahili kuwa na tunzo. Kwa hiyo sisi kwa imani yetu tena tunasema tutachukua tunzo. Ila hatujui wanatoa tunzo wanatuonaje sisi ambao tunatakiwa tupewe tunzo au tusipewe tunzo. Kwa hiyo kwa imani tu unajua kwa kazi tunazozifanya na kazi ambazo tutafanya tutachukua tunzo. Ila sasa hatujui ambao wanatoa tunzo wanazitoa kwa aina gani au kwa kipengele gani, ndio hatuwezi tukajua.
Okay, mashabiki zako wamekuwa wengi wa mashabiki zako ambao ni mashabiki wa kudumu na sijawahi kuona wakikukimbia, wana mambo mengi ambayo wanasema kwamba Follow Bugatti sasa hivi ni msanii wetu ambaye tunampenda, lakini anakuwa sasa hivi anatuletea ladha ya muziki ambao kidogo yani kama sisi hatuelewi. Tunatamani kumsikia Follow Bugatti wa kipindi kile. Yani tunatamani kusikia ladha ya muziki wa Enjur, Etenja na zile ngoma nyingine nyingi. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na hilo?
Ya, mimi kwanza nataka kwanza niwatoe kufuatana hilo swala. Unajua mimi amenipata kweli kwa ladha hizo hizo. Ila kuna watu wengine nataka niwapate kufuatana na ladha wanazofanya mimi.
Okay.
Kwa kuna muda natakiwa niwe navuka vipengele, nikiwa hapa niwe pale, niwe pale na pale pengine. Kwa sio kwamba nimewasahau, hapana. Kuna soko natakiwa niizoe.
Okay.
Nikishazoa soko hili nitakiwa niwarudishe huku napofanya mimi. Wajue kama nipo engo ngapi za kufanya kazi ya music. Kwa hiyo kuhusu hilo watoe hofu. Mimi nipo vizuri na naandalia mambo mazuri tu.
Vipi, hujawahi kufikiria kufanya nani remix ya Ensure?
Asikwambie mtu mimi remix ya Njuru ninayo, ila bado sijaipost.
Ipo.
Yaani nishagafanya remix na mtu tena tofauti wa hapa, mtu wako Kenya.
Okay.
Nishafanya naye remix ya Enjuru, pia kuna wasanii wangu baadhi wa mpya wamo ndani, wakina Sam hivyo wapo ndani. Sema bado maandalizi ya kuipost ndo bado sijapost, bado kuna vitu na viandaa. Unajua kazi waga umepata kazi wewe unapopa kuipost hapana. Natakiwa uandalie mandhari kwa muda huu, yeye inaweza kaenda au kwa muda gani. Ndio kama hivyo, kama kazi tunayo mengi, sasa kuiachia sasa hivi hivi inakuwa ni vipi?
Mawe ni mengi sana.
Ni mengi sana sana tu.
Kuna zile kazi zako mi nataka nikumbushie kipindi kile cha zamani. Kuna ile ngoma Etenja, kuna nyimbo nyingi ambazo ulifanya ambazo zilikuwa zinawagusa watu. Yaani kiasi kwamba yani unafanya kazi na ni moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya ubaki kwenye top ya kuwa na mashabiki ambao ni wa kudumu. Natamani kusikia tuna hapa unazungumza kwamba kuhusiana na hizi kazi zote. Kuna kazi baadhi ukiachana na Enjuru ambao umesema kwamba utaifanyia remix. Kuna kazi nyingine baadhi ambazo unatamani kuzifanyia remix mwenyewe, yani ukiachana na wale, yani kuziamsha zile kazi zako.
Ya, ni kazi kama mbili.
Okay.
Kuna kazi ya Etenja pamoja na kazi ya Boshikana.
Okay.
Hizo ni kazi ambazo waga na time ya kuzifanya mimi kama mimi nizifanyie remix mwenyewe. Kwa labda kwa wale mabosi ambao nilikuwa nafanya nao kipindi hicho labda wa mind, si unajua wale mabosi tumeachana nao walikuwa hawapendi tuachane nao. Mnaweza tukafanya remix hivyo wakamind wakatupiga copyright kufuatana na mazingira, lakini kama wamefurahia kwa akili zangu naweza nikapost.
Okay.
Kwa sababu ni vitu ambavyo yani kama Etenja ni kazi ambayo naipendaga, ni kama waga inanifanana na mimi. Boshikana pia yenyewe ni kazi naipendaga afu waga inanifanana na mimi. Kwa hiyo nafanyaga kitu ambacho kinanifanana mimi afu kinagusa watu wengine. Kwa kuhusu kazi kama hizo zipo sana. Na yani watu tu hofu, mimi siwezi nikafanya kitu kuwa sawa, hapana. Mimi siwezi nikasahau nilipotoka, hapana.
Okay.
Kama before nilikuwa nakaanga chapati, kwa one day nitakaanga chapati tena. Kwa hiyo nitakiwa watu wanijue mimi nilikuwa ni mtu aina gani, natakiwa niende sehemu gani.
Okay.
Waondoe hofu kuhusiana hilo swala.
Bwana, turudi kidogo kwenye huzuni. Mwezi huu naona kidogo ni mwezi huu umempost pia marehemu mama yako. Ile kitu ulikumbuka nini? Ni kwamba mwezi huu ndo mama alituacha, aliondoka duniani.
Hapana, unajua mwezi huu watu wengi sana waliposti mama zao. Sasa mimi ni kitu ambacho huwaga na nilikuwa najivuniaga au nilikuwa natamani siku moja niwe na mother, niwe nipo naye pamoja. Kuna vitu ambavyo nilikuwa namfanyia, sidhani kama kuna mwingine angemfanyaga mama yake.
Okay.
Kwa sababu just imagine bro, mimi nagusa hela, nafanya kazi za hela. Sasa hizo zote yani vitu vyote hivyo hapo mamangu hakuli hata kimoja. Ila sema ndio hivyo, bado kuna vitu namwandalia kule anapolala. Nimwandalie vitu vizuri, nikamsetie nyumba ikae vizuri, maana zamani nyumba ilikuwa ishakaa vizuri. Kwa hiyo nataka nipate support tofauti tofauti nieneze ili tena nikamjengee upya.
Na bibi mkubwa yenye ilikuwa ni Kigoma.
Ananiovinza huko.
Au Uvinza.
Ya Uvinza ndo tulikuwa tunaishi sisi. Kwa hiyo pale mambo yalikuwa vizuri tu, bado yani bado una vipengele vya vitu viwili. Kwa dogo huku na kwa madha. Kwa hiyo mimi nikikusanisha hela nitatengeneza huku na huku pia.
Okay.
Yeah.
Kwani T ni jina la mamako?
Yeah, jina la madha.
Sure.
Yeah.
Ah, hongera sana. Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wanaotazama.
Kwa mashabiki wa Moz mimi nawapenda sana. Kwa wasishindwe kunifuatilia, hapana. Mimi nipo kwa ajili yao na siwezi nikawaangusha, no. Kila kukicha waga nawafikiria na kila nikilala waga nawafikiria pia. Kwa wasikate tamaa na wasishindwe kunifuatilia, mimi nipo kwa ajili yao kabisa.
Na mashabiki zako wengine walikuwa wanasema mimi sikupendagi.
Unajua masuala ya kazi yanatakiwa iwe hivyo. Kwa ondoeni hofu ndugu zangu, kwa tuko pamoja, hii ni media. Kwa hiyo natakiwa mnaelewa elewa vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani iko hivyo na huyu ni Follow Bugatti, ni mtu wa karibu sana kwangu, na bila shaka kuna wale watu ambao walikuwa wanasemaga kwamba Follow Bugatti nini na nini, mimi na no, tulikuwa tunajaribu kuongea, tunaelewa na sisi ili tupate chakula na nini. Lakini mimi ninachokuomba usiache kusubscribe kama ni ndo first time unakutana na video yetu, unakutana na channel yetu ya Moz Public TV, subscribe ili upate taarifa zaidi. Mimi naitwa Gamtu na Nusu, nyuma ya kamera niko na director Boazi, niko na Clemency ambaye ameitisha ile kinoma noma. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.